Balozi wa Tanzania nchini Uganda, Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli ameridhishwa na maendeleo ya mradi wa kimkakati wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima mpaka Tanga, Tanzania, ambao unatarajiwa kukamilika mwaka 2026, ambapo katika kituo cha kupokelea mafuta cha Chongoleani ujenzi wake umefikia asilimia 20.
Kwanza ni zipongeze serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jamhuri ya Uganda kwa kazi nzuri ya kimaendeleo na kuitisha mikakati ya kimaendeleo ambayo itazifanya nchi zetu hizi mbili kwanza kuwa na uchumi ambao unastahiki kwa wananchi wake, lakini vile vile na mahusiano mazuri ya kisiasa, ya kiutamaduni na ya kiuchumi. Kwa hiyo maendeleo kwa haraka haraka na kwa ujumla ni mazuri, tunakwenda vizuri, na huu mradi kulingana na jinsi walivyokuwa wakinieleza, nadhani utakwenda kwa wakati na utaisha kwa wakati kulingana na plani zao. Hata huyu wa hapa naye ametoa ushuhuda wake kwamba yeye kulingana na plani yake atamaliza kuijenga hii jeti kwa wakati unaotakiwa. Kwa maana hiyo mradi unakwenda vizuri. Kwa ni matumaini yetu kwamba huu mradi utakamilika na hautalala, utafika mwisho, kwa sababu ukishafikia nusu ya kazi, ukishafikia nusu ya kazi yako umeshafanya kazi nzuri. Kwa hiyo Watanzania tusiwe na wasiwasi, wakandarasi wamejipanga sawasawa, wako vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru sana.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Tanga Jafari Kubecha ameeleza mafanikio yatokanayo na mradi huo kwa jamii, mkoa na taifa kwa ujumla.
Manufaa ambayo mpaka sasa wameendelea kuyapata licha ya kwamba bomba halijakamilika, lakini toka wameanza kuna watu wamelipwa fidia, wamenufaika. Kuna vijana wetu wamepata vibarua hapa, watu vijana wengine wamepata ajira za kudumu. Kwa hiyo yako mafanikio mengi ambayo sisi kama Tanga tumeyapata, yako mafanikio ya kiuchumi, yako mafanikio ya kijamii, yako mafanikio pia. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru na kuhakikishia kwamba kama serikali ya wilaya tutahakikisha eneo hili linaendelea kuwa salama, sababu mradi huu ni wa mabilioni ya shilingi na ni mradi ambao kwa kweli si mradi wa kawaida, ni mradi pia wa kucement mahusiano yetu. Kwa hiyo kuharibika kwa mradi huu ni kuharibu mambo mengine. Kwa sisi hatutakuwa sehemu ya kuharibu mahusiano wala kuharibu juhudi za kiuchumi zinazofanyika. Kwa tukuhakikishie kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mahusiano yanaimarika, uchumi unaimarika.
To take this opportunity to thank you for your visit and your continuous support to deliver this project. Thanks to this visit, it has been assessed on site that the tank foundation have been completed. We have started erecting the plate and the shell plate. So after, in terms of terminal, our main focus is to complete all the civil work foundation before the heavy rain. So we are deploying max of our effort to achieve that. And so far so good. I will say we are on track to deliver the project on time, and we are deploying all our effort to achieve this. So today we are at 20% in regard to the terminal and 60% for the tank.
Mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Tanga, Tanzania ni mradi wa kimkakati na una faida nyingi za kiuchumi ikiwemo ongezeko la ajira kwa Watanzania. Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.